Shukran na kupata vyema sana Bi Cecilia Wakesho Mathuva kutoka hapo studioni, na niko katika kaunti hii ya Kisii katika uga huu wa Gusii ambako sherehe za kuadhimisha siku ya mashujaa hapa nchini Kenya itatekelezwa hapa katika kaunti hii ya Kisii. Naam, itakuwa ni sherehe ya 52 tangu Kenya iweze kupata uhuru. Naam, viongozi wa nchi yetu ya Kenya kama Bwana Rais Uhuru Kenyatta, yeye ndiye atakuwa akiongoza sherehe hizo hapa katika sherehe hizi za mashujaa hapa katika kaunti hii ya Kisii. Naam, gavana pia wa kaunti hii ya Kisii ataweza kufika hapa, pia seneta, na pia tumeweza kumwona kinara wa chama cha ODM Bwana Raila Odinga, pia yeye ameweza kufika hapa, pia Bwana Moses Wetangula pia tumeweza kumwona amefika hapa, pia anayesimamia wafanyakazi katika nchi yetu ya Kenya ama COTU Bwana Francis Atwoli pia tumeweza kumwona pia ameweza kufika hapa mapema. Naam, watu pia waliweza kufika hapa na inatakikana ama kwa sababu ya maagizo yaliyotolewa na Wizara ya Afya, watu tu 3,500 wanatakikana kuweza kufika hapa katika uga huu wa Gusii hapa katika kaunti hii ya Kisii ili kuweza kuadhimisha siku hii ya mashujaa. Naam, wa mashujaa walikuwa pia wanatakikana ama wanatarajiwa kuweza kufika katika uga huu wa Gusii. Ilikuwa ni takribani mashujaa 300, lakini kwa sababu ya maagizo ambayo yaliweza kutolewa na Wizara ya Afya tu mashujaa tu 50 tu wanatarajiwa kuweza kufika hapa ili kuweza kuadhimisha pia hao siku ya mashujaa hapa katika nchi yetu ya Kenya. Naam, pia tuli hapa katika uga huu wa Gusii haufai kuingia ndani ya uga huu. Usalama umeweza kuwekwa hapa katika uga huu. Unafaa uingie hapa ukiwa umevalia maski yako ama barakoa yako vyema sana. Na mimi nilikuwa na yangu lakini nimeweza kutoa kwa sababu nina ripoti habari hapa katika stesheni hii ya KTN News. Naam, mimi nakwambia shukran sana, na kilichobaki ni wewe mtazamaji wa KTN News kuweza kukaa kitako na kuangalia sherehe hizi kutoka mwanzo hadi tamati. Mimi nakuregeshea hapo sukani Bi Cecilia Wakesho Mathuva ili uweze kuendelea na habari, na kabla ya sherehe hizi kuanza nitaweza kukuambia kama sherehe hizi zitaanza, na tunaarifiwa kwamba sherehe hizi zinatarajiwa kuweza kuanza kama saa 5 hivi, na bwana ama Rais Uhuru Kenyatta ataweza kufika ifikapo saa 4 na dakika 45. Mimi nasema jina langu najulikana kama David Pastaward, nikiripotia KTN News kutoka kaunti hii ya Kisii katika uga huu wa